Bora la pili, Aziz Ki ameshikwa na watu wangapi? Aziz Ki anashikwa na watu wanne wanne wanakwenda. Sawa? Maana kudhibiti ubora wake. Sawa? Pacome angalia kule juu. Sawa? Kuna Yao Kouassi. Sawa? Kuna Mudathi katikati pale. Aliyekuja kuwaua Miza Singeli. Mzee kuchomekea. Yaani unapozungumzia Yanga hatuzungumzii mmoja mmoja. Ndio maana tunasema hivi, Simba walishindwa kuheshimu Yanga wakiona anaiweza. Sisi tukawaambia tunakwenda kucheza na watoto, sio watu wazima. Na uliona wakuja kasi yao. Walichofanya wamejipa dozi kubwa. Na watoto kuwapa dozi kubwa sana wale. Sawa? Mzigo aliobeba Kapombe misuli inaachia tu. Sawa? Lakini kwa mpaka mpira unakwenda kuisha. Jafet nakwambia na waandishi wengine na habari wengine. Mpira umekwisha, Yanga walikuwa na energy kubwa nyingine hata kwa dakika 30 zingine. Ukionyesha na watu wa Simba.
Mbungi ingesakatwa vizuri.
Mungu sakata vizuri sana. Lakini Simba wote wamelala chini. Mbali na matokeo, lakini uwezo wao wa kimoyo na kiafya ulishaishia pale. Kwa hiyo tunapozungumzia afya ya ubora wa Yanga, hatuzungumzii mchezaji mmoja mmoja. Tunazungumzia Yanga kama timu, tunazungumzia benchi la ufundi, tunazungumzia uongozi bora na mashabiki wetu bora.
Bana Kachumita, nirudi kwako, nikirejea kwa Salumu tutakuwa tunatamatisha Simba Sports hii ambayo imejifunga, si ndivyo? Au unaonaje?
Yaani ukiona mtu kajifunga na maana kazidiwa, kama tulivyozidiwa Kongo timu ya taifa. Naam.
Kwa hiyo Simba Sports wenyewe walielemewa.
Wameelemewa. Tulimefungua busa kuanzia dakika 70. Uliona wao wana Ateba anamkamata mtu anamng'ang'ania, anataka kuzaa naye uwanjani. Eh bwana, Yanga shughuli nzima.
Ukitafsiri mpira kwa dakika zote 90, mpinzani wako nadhani alikupa mchezo wa aina gani? Tofauti ya zile 5-2 kwa 1 ambayo alifunga Maxi Mpia Nzengeli, goli ambalo naona movement yake ilikuwa vipi? Achilia mbali goli ambalo lilipata kwenye dabi ya tarehe 19.
Simba bana, safari hii sikumtarajia aje namna ile. Kwa sababu ipi? Simba safari hii amekuja kwenye nature ya Simba. Simba yule wa polini kazi yake ni kuparura parura. Ukiangalia dakika ya kwanza mpaka dakika 30 walikuwa wanarukaruka, ndio maana nakwambia katika dakika ya kwanza mpaka dakika 30 wamemdondosha Aziz Ki zaidi ya mara 7. Na refari huyo Kayoko anafanya nini? Anapeta, twende kazi. Mpaka mwalimu akalazimika kubadilisha mbinu. Tukaanza kucheza mpira mmoja. Unajua wanasema kama kuna technique kuna na tactics. Sio kama nifahamu bwana mkuu. Wale Simba bwana waache nature za kubembelezana. Simba wamefikia sehemu sasa wanaanza kulalamika. Alikuwa na ujiwa Masatu hapa. Kataja refari, mshika kibendera. Kaenda mbali zaidi kawalaumu wachezaji hawakufika hata kwenye pichi. Anamlaumu Manula, Manula hakucheza, Ali Salim hakucheza. Magoli mwenyewe alikuwa jukwani kule juu. Huyo mtu ana akili timamu? Unamlaumu mtu akuingia kwenye pitch?
Kwa sasa hivi wana Simba amewatoa akili.
Wamechanganyikiwa. Sasa kama unamlaumu wa Manula wakati alikamata huyo Spider, mwanamwita nani yule?
Musa.
Pilipili Kamara, mtu anaitwa Pili Spider, Spider sifa yake haoni, anaitwa Pilipili. Ana sifa ya Spider huwa haoni, amefumba macho, huwa anaangalia kwa hisia. Ndio maana akaufuata ule mpira kule nje, kwa sababu haoni, anaenda kwa hisia. Sasa tukiwaambia wanasema oh, sisi tumecheza mpira mkubwa. Hamna mpira mkubwa pale. Pale wanatakiwa wajisifu kwamba mwalimu mbinu yake ya kuharibu mchezo ilifanikiwa. Kwa sababu sasa hivi tumecheza nao kama tunacheza Ken Gold, wanaruka juu kama wanacheza sarakasi uwanjani. Tulivyofungulia busa dakika 70 watu wanaanza kukumbatia. Na niliwaambia hapa kwamba huyo mchezaji Al Ahly amesema kwamba anakwenda kutufunga. Yule on target hapati. Yule on target hapati. Na ndio maana ulimuona zile chenye anampeleka Kijiri. Kijiri baada ya kwenda mbele anaenda kwenye lango lake. Matokeo mmeyaona. Wanadumkiza wenyewe kwenye nyavu. Kwa hiyo wameokota mnyavu, mambo yamekwisha.
Bamelokota benyewe.
Tusubiriane, lakini tumeomba kama TFF ataweza. Kuna magoli, kuna tie again. Huyu ni mwenyekiti wa bodi, huyu ni mwenyekiti wa wanachama wa Simba Sports Club.
Try again sio mwenyekiti wa bodi.
Ni nani? Mo. Yule mwenzake anaitwa nani yule?
Mangungu.
Mangungu. Pamoja na Ahmed Ally waingie uwanjani, wengine washike vibendera tucheze popote. Hata wakitaka Bunju. Wale wanafungika, timu bado ndogo ile. Tumefungua busa dakika 70 watu wamelala uwanjani.
Yaani kwamba akicheza wale ndio mtaweza kuwafunga.
Yaani nasema hivi, kama wanaona kwamba Kayoko hakufanya fair, basi wao waje kama marefa na tucheze, alafu cheze Bunju kwenye uwanja unahitaji ule
Wachezeshe.
Mwalena.
Mo Arena, twende Mo Arena. Hawatuwezi wale, bado sana, bado kabisa, na nyewe mnajua, na niliwaambia mwishayo hapa, hakuna mtu anaweza akapiga on target wakati anamhitaji kwamba unamfungaje Yanga bwana.
Happy belated birthday.
Mungu akubariki sana. Unajua kumbe huku nimesherehekea birthday, huku nasherehekea ushindi wa watani. Sina maneno.
Haya, Salumu na kilemba chako tunamalizaje?
Naam. Waendelee kunywa supu, nyama iko chini. Nyama ziko chini.
Bado Simba haina ubora wa compete na Yanga mpaka sasa hivi. Wana misimu 10 ya kutusubiri. Utaona wenyewe wanakwambia jana waliificha hii kwamba wanaweza timu. Wameshakubali kwa sababu ni bora, kwa matokeo yote sasa hivi ni bora kwao. Sawa? Sisi ni mwendelezo matokeo. Simba hatuna dabi naye tena. Simba ni mshiriki wa ligi basi, kama Ken Gold, Simba ni mshiriki wa ligi kama alivyo Singida Black Stars na wengineo, lakini sio kwa Yanga. Yanga bingwa Jafet, na kuthibitishia tena, ikitokea Yanga kuwa bingwa, njoo hapa na wanahabari wote.
Kilembo ulichovaa kimeandikwaje? Usivue.
Nisivue. Kimeandikwa ikilemba kina utamu. Kinasomeka? Kinasomeka?
Asema.
Kinasomeka?
Naipenda Yanga.
Kinasomeka? Naipenda Yanga.
Kimeandikwaje?
Yanga, Yanga kwanza Yanga.
Yaani umevaa kitu
Ubaya, ubaya haufai. Wabadilishe slogan hii, nawaambia. Ubaya ubwela, ubaya hakuna. Ubaya unarudia wenyewe. Waachane na Yanga. Yanga the best team, Yanga the best club. Thank you very much.